Karibu kwenye Simulizi Arena na huu ni ule muda wa kupata sports updates with your girl Jada. Sasa kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba klabu ya Yanga imechaguliwa kuwania ama imetajwa kuwania tuzo za CAF kama klabu bora ya mwaka Afrika, na itakuwa inachuana na klabu nyingine kubwa sana barani Afrika. Hizi ni taarifa nzuri kwa Yanga, lakini pia kwetu sisi kama Tanzania. Sasa taarifa za hivi punde, shirikisho la soka barani Afrika limeitaja klabu ya Yanga kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka kwa wanaume barani Afrika. Mchuano ni mkali kwa sababu kuna klabu ambazo pia ni kubwa na ziko vizuri kwenye mashindano hayo hapo. Moja kati ya klabu ambayo pia inashiriki kwenye mchuano huu ikiwemo Yanga ndani yake, lakini pia kuna timu kama USM Alger, kuna timu kama ASEC Mimosas, kuna timu kama Al Ahly, kuna Raja CA, kuna WYADAD AC, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Marumo Gallants na AS Tunisi. Kwenye kinyang'anyiro hicho ndio timu ambazo zinawania. Lakini kama ulikuwa hujui ni kitu gani ambacho kimefanya klabu ya Yanga kuchaguliwa kuwania mashindano haya, ni kutokana na kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Federation Cup baada ya kucheza fainali na USM Alger. Kama unakumbuka hii mechi ilichezwa na Yanga walicheza vizuri pia. Sasa ikitokea Yanga amepata hii tuzo, basi itakuwa klabu ya kwanza kwa Tanzania kupata tuzo hii. Haijawahi kutokea timu yoyote kutoka hapa nyumbani ikapata tuzo hii ya CAF, unaelewa, kama klabu bora ya mwaka. Kwa hiyo ikitokea wameopoa, basi watakuwa wamejengea au wametengeneza historia nyingine kwa timu ya Yanga. Lakini mbali na hayo pia, goalkeeper wa Yanga Diarra amechaguliwa kuwania tuzo ya goalkeeper bora Afrika kwenye tuzo za CAF, ambapo anachuana na magolkipa hodari sana Afrika. Yaani ukiambiwa ni tuzo za Afrika, basi jua unakutana na watu ambao sio tu wa lokoloko, unakutana na timu ambazo ziko vizuri na zina viwango vizuri. Unakutana na magolkipa ambao wako vizuri na wana viwango vizuri. Moja kati ya magolkipa ambao pia watachuana na Diarra kutoka Yanga ni goalkeeper wa Senegal anajulikana kama Mendy, lakini pia goalkeeper wa Morocco Yassine Bounou, lakini pia kuna goalkeeper wa Manchester United anajulikana kama Andre Onana. Kwa hiyo tunaendelea kuiombea klabu ya Yanga, lakini pia goalkeeper wa Yanga Diarra ili aweze kufanya vizuri kuiletea heshima Tanzania, lakini pia klabu ya Yanga. Mashindano ni makali mno, naendelea kukaa na Simulizi Arena ili tuweze kukupa update ya nini kitakachojiri kwenye tuzo hizi za CAF.